Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam DCP Suleiman Kova amesema msako huo ulifanyika kwa ustadi wa hali ya juu kwa kushirikiana na makamanda wa mikoa yote mitatu kwa lengo la kuzuia uhalifu.
Jambo kubwa sana ni kwamba hii operation imefanikiwa sana kwa sababu hii operation ilikuwa sio ya mkoa mmoja, ni kanda nzima, yani mikoa yote ilishirikisha makamanda wote mikoa mitatu, kanda maalum yenyewe ikisimamia, lakini mikoa yenyewe ikisimamia kwa karibu, tunaita inter regional. Sawa, askari wa pande zote mbili walifanya kazi, yani pande zote tatu pamoja na vikosi walishirikiana pamoja kufanya hiyo operation.
Makamanda wa mikoa ya kipolisi katika kanda maalum wamezungumzia udhibiti wa uhalifu kulingana na mazingira wanaodhibiti ikiwemo Ilala ambao wamedhibiti usafiri wa pikipiki katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Kuwa sasa wahalifu hao wamekuwa wamejipenyeza kwa njia hiyo, tumeona sasa kushughulikia hilo tatizo la kuondoa pikipiki katikati ya mji. Tunashirikiana na manispaa, tunashirikiana na SMATRA, tutashirikiana pia na wenyeviti wa serikali za mitaa na hata maafisa watendaji wa kata kuweza kushughulikia hizi pikipiki za miguu miwili kuondoka katikati ya mji na mji ubaki wazi.
Sote tumeshuhudia matukio ya nyuma, ikiwemo tukio la kituo cha polisi cha Kawe kuvamiwa simple tu kwa sababu mhalifu amekamatwa, amehifadhiwa humo. Tumeshuhudia kwa mfano madereva barabarani, bahati mbaya sana wanagonga kidogo tu watu wenye hasira kali, na mara nyingi wakiongozwa na makundi ya waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda, yanavamia, yanachukua sheria mkononi. Sisi tunasema utamaduni huo haufai na tutachukua hatua kali.
Umasikini na ulevi ni mapacha, si unajua? Umasikini, mfumo wa maisha, watu wanaoishi kule Temeke, njia pekee ya kuondoa mawazo yao naamini ni kunywa pombe, kutumia madawa ya kulevya. Ni almost karibu vijana wengi kule wamekata tamaa ya maisha. Kwa ndio maana unaona trendi hii ya madawa ya kulevya, bangi, nini iko sana Temeke. Temeke ni makazi ya watu. Magari yote yanayokuja mjini yanatoka Temeke na huko Kawe, hayatoki Ilala kwenda kule. Sasa ujiulize kwa nini? Haihitaji kwenda shule sana. Ni kwamba kule Temeke ndiko wanakoishi watu wanaokuja huku mchana, jioni wanarudi kule.
Katika hatua nyingine, kijana Tito Meme aliyemkunja askari wa usalama barabarani akiwa kazini amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu Mashabala na kusomewa shitaka la kuzuia ofisa wa polisi kutekeleza wajibu wake. Mtuhumiwa huyo amekana kosa na kukataliwa dhamana hadi tarehe 6 mwezi ujao kesi hiyo itakapotajwa tena.